Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wakati wewe unaweza ukaweza ukainuka kitandani ukaenda kwenye shughuli zako ukafurahi na familia ukafanya vitu vingi ambavyo uko sawa kimwili, kiakili, lakini kuna familia nyingine hazilali, hazili, hazifanyi vitu kwa sababu tu kuna mtu muhimu ndani ya familia anaugua. Hapa nipo naenda kuzungumza na mmoja wa wahusika wa familia ya Petro Wanyanja ambaye yeye mtoto wake kwa sasa hivi takriban mwaka mmoja yuko nchini India akisumbuliwa na saratani. Kwa kitaalamu inatambulika kama neuroblastoma. Neuroblastoma ni saratani ambayo inaathiri sana zile seli au nevi ambazo hazijakomaa, hivyo zinawaathiri sana watoto na vijana wao ambapo wenye umri mdogo. Kwa upande wake mtoto wake bado ni mdogo na ndo kapatwa na hilo tatizo, na ninavyokueleza sasa hivi ni takriban mwaka mmoja yupo India, na kwa matibabu hayo ambayo yako nje ndani sasa hivi mwaka mmoja ni karibu zimetumika kiasi cha fedha kingi sana, na mpaka sasa hivi bado anahitajika kiasi cha fedha takriban milioni 400 ili kuweza sasa kuirejesha afya ya mtoto waliohangaika nayo takriban mwaka mmoja wakiwa nchini India. Niko hapa na mama mkubwa wa mtoto, tutaenda kuzungumza naye na tuweze kujua sasa nini ambacho kinahitajika na nini ambacho kimefanyika mpaka hivi sasa. Mama mkubwa, habari?
Salama, habari yako?
Salamu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Pole kwanza kwa kuuguza, najua ni mama mkubwa, ni kama mama wa mtoto, na labda leo tungekuwa hapa na mama tunazungumza naye au baba, lakini kwa bahati mbaya wako huko India wanahangaika na mtoto.
Ndio.
Tungeweza kwanza kupata historia ya mtoto kidogo, na ana umri wa miaka mingapi?
Mtoto ana umri wa miaka 5, ila ameanza kuugua akiwa na umri wa miaka 4 mwaka jana. Ameanza kidogo kidogo, kwanza alianza mguu. Alikuwa yuko shule akawa anachechemea mguu, kapelekwa hospitali wakahangaika wana mguu, baadaye ukakaa sawa, kaja kichwa kikavimba. Kwa hiyo ikawa kama ugonjwa unahamahama, kumbe ni ugonjwa unasambaa. Kwa hiyo tukahangaika hapa na madaktari hospitali ya Aga Khan kwa muda mrefu kabla hawajagundua ugonjwa gani. Baada ya kugundua ni ugonjwa gani, ndio akahamishiwa India. Hapo ilikuwa tayari iko stage 3 ya kansa. 3 4. Ilikuwa stage 4 ya kansa baada ya kugundua hapa Tanzania. Ikabidi watuambie kwa haraka sana apelekwe India. Kwa akakimbizwa India, maanake haikuwa rahisi kumtibu kwa hapa nchini.
Na walivyofika India labda nini walichokifanya?
Walipofika India, matibabu walianza kumfanyia kemo, vipimo kwanza, wakamfanyia vipimo wakajiridhisha, ndio wakaanza kufanya kemo. Na wakatuambia kansa imeshasambaa mwili mzima. Maana inaanzia tumboni afu inasambaa mwilini kote. Ilifika hadi kichwani. Kwa hiyo wakamfanyia kemo, amefanyiwa kemo ngapi mpaka sasa? Kemo 15 mpaka sasa hivi.
Na hali yake ikoje na mpaka sasa hivi bado ambacho kiasi kinachohitajika ni kiasi gani?
Kiasi ambacho kinahitajika sasa hivi, kuna dawa wametuambia za kununua ambazo ndo zinatumia hela ya India inaitwaje?
Rupees.
Rupii 60,000, milioni 6, ambayo kwa pesa ya Kitanzania tupiga mahesabu kwa rate ya sasa hivi ni milioni 190. Na bado kuna hiyo procedure waliosema kumweka sijui damu inafanya nini, ambayo ni uroto sijui kwa Kiswahili, ambaye na yenyewe inagharimu milioni 200. 200 kama na 20 hivi. 222 tupige mahesabu.
Kwa jumla inakuja milioni 400.
Milioni 400 na kidogo sana.
Na wazazi wake wanapoongea na madaktari wanasema kwa kufanyiwa hivyo na nini mtoto anaweza hilo tatizo la kansa likapotea kabisa.
Yaani wanaposema kwamba kwa vitu kazi nani vitu vyote ambavyo wamemfanyia, sio kemo tu, bado kuna matibabu mengine pia walikuwa wanamfanyia. Wanasema wameidhibiti kansa, lakini bado kuna vimelea vidogo vidogo viko ambavyo wanahisi visije vikarudisha kansa tena. Kwa hizo dawa na hiyo procedure ya kuweka huo uroto, hizo ndio zitasaidia kuondoa kabisa kansa. Yaani ndio maana tumerudi kwenu tusaidie.
Na wakati baba na mama wako nchini India kwa muda wote, labda wametumia kiasi gani mpaka sasa hivi?
Pesa imetumika zaidi ya milioni 500 kwa sababu babu yake ambaye ndio tuseme ndio msaada mkubwa wa familia ambaye wa mtoto, ameuza nyumba, akauza shamba zaidi ya milioni 500. Lakini sasa amemaliza vya kuuza, ndio tukasema turudi huku kwa Watanzania Hiyo milioni 400 tunaitoa wapi ili tumuokoe mtoto?
Sasa kama kwa muda wote baba naye yuko kule, mama yuko kule, kwa ina maana baba naye alibidi aache kazi.
Ndio, ibidi baba naye aache kazi ili wamhudumie mtoto, sababu mtoto alikuwa anahitaji matibabu, yani matibabu ya alikuwa anahitaji msaada kule zaidi, na mama wa mtoto pia ana mtoto mdogo. Kwa hiyo asingeweza peke yake, ibidi wasaidiane. Maana bila hivyo lazima waajiri mtu, atamlipa nini? Kwa hiyo imebidi baba aache kazi, mama waache kazi, wote wakae wamhudumie mtoto.
Kwa kweli. Na sasa hivi sasa nafikiri tuko hapa mbele ya Watanzania, tuko mbele ya serikali yetu, watu wanasikia, wanaona na wanaona jinsi baba na mama mwanzo hawakupenda kuja kuomba msaada kwa Tanzania, sababu walijitahidi kwa hiyo kiasi ambacho kimetumika, hiyo zaidi ya milioni 500, ina maana inge kwa magonjwa mengine bado mtoto angeshapona, angeshaendelea maisha yake, lakini sasa inaonekana wamefika mwisho. Watanzania hapa wanawasikiliza, rais wetu anakusikiliza, lakini na watu wengine wenye mapenzi mema wanasikiliza, labda ungezungumza nao.
Kweli narudi kwenu Watanzania, ninaomba, natamani hata kupiga magoti. Tunaomba msaada jamani. Tulikofikia kama familia hatuna tena uwezo. Uwezo tunawaomba nyinyi, rais wetu, wewe ni mama, tunaelewa kabisa wewe ni mama na unajua uchungu wa mtoto. Hata kupoteza hiyo milioni 500 ni kwa sababu ya uchungu wa mtoto, na muonaje mwanao anaondoka hivi hivi. Lakini tumejitahidi tumejikuna tulikoishia ndo hapo. Tunaombeni msaada wenu wa hizo milioni 400. Mtoto yuko India mpaka sasa hivi bado yuko ndani ya hospitali, hatuna hiyo pesa. Tunaomba msaada, Rais Samia utuone, makamu wa rais tunakuomba utuone, baba yetu Philip Mpango. Tunaomba hata chama cha CCM na kuu yote ya CCM tunawaomba. Tunaamini nyinyi ndio wazazi wetu, tunaamini nyinyi ndio watawala na mnajua uchungu wa watoto. Tunawaomba mtupe msaada. Rais wa Zanzibar pia, kaka yetu, baba yetu Hassan Mwinyi, tunakuomba pia, tunaombeni msaada wenu, chochote ulichonacho, na Watanzania wote kwa ujumla, kwa kadri ya uwezo wenu, kwa kadri ya ulivyoguswa, tunaomba chochote, hata shilingi 100 kwetu ni kubwa sana, lakini tunaomba mtusaidie, viongozi wote, watu wote wenye uwezo, GSM tunaomba msaada, tunaomba msaada pia kwa Mo, kama utaguswa pia tunakuomba msaada, chochote tunawaomba jamani, viongozi wetu, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa vyama vyote, tunawaombeni msaada. Sisi hatubagui, tuna shida tu mtoto wetu apone, ipatikane hiyo milioni 400 mtoto amaliziwe matibabu.
Basi ungependa utaje namba ambayo wanaweza kuwapigia simu kwa ushauri, kwa mambo mengine, lakini pia kwa kutuma michango yao mbalimbali ili kuweza kumsaidia mtoto.
Sawa. Namba ni 0769 300 300.
Jina ni nani?
Hiyo jina ni Petro Wanyancha. Tunaomba mkipiga hapo mtapata majibu, mkituma pesa nani kiasi msaada wenu hapo pia mtapata majibu.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia mama mkubwa wa mtoto na ameweza kueleza jinsi ambavyo familia ilivyoamua kuuza kila kitu ili kuokoa maisha ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 4. Baba amesimama kazi, mama naye hana kazi, wameuza nyumba, wameuza kila kitu ili basi waweze kupata msaada, na ndio maana hata mwanzo waliona kwamba wenyewe wangeweza, lakini kwa sasa hivi bado inahitajika fedha kubwa ili kuweza kukamilisha yale matibabu ambayo inahitajika kiasi cha milioni 400. Kwa hiyo shime wa Tanzania, shime rais wetu, shime viongozi mbalimbali mnaisikia kilio hichi. Shilingi moja, shilingi 100 haijawahi kukamilika bila shilingi moja. Chochote kinapokelewa kwa ajili ya kuweza kuwapa sapoti familia hii. Mwisho kabisa, naomba nishukuru Zoo Collection kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kufanya mahojiano haya. Mungu ambariki sana Zoo Collection, anapatikana hapa Sinza Mori. Mimi naomba nikushukuru mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni mimi Imelda Mtema, endelea kutizama Global TV.